Hongereni kwanza kwa ushindi.
Asante, asante.
Nini siri ya ushindi wenu?
Sisi tumefuata maelekezo tu ya teacher tuelekeza na mazoezini pale, tumefuata tuelekeza, tumejiamini, alituambia tujiamini kwa kuingia kwenye mchezo. Tumecheza, tumekutana timu nzuri, kwa timu nzuri kwa wacheza mchezo mzuri, lakini hata kama tumecheza mchezo mzuri lakini timu nzuri haiwezi kushinda muda wote. Sasa tumeweza kushinda, tumefuata maelekezo, nafasi chache tumepata tumezitumia kwa wachezaji wetu waliokuwepo nao, walijua kucheza kutumia nafasi walizoelekeza mwalimu. Tunamshukuru Mungu pia kwa kutupa hii siku. Nasema mechi ilikuwa nzuri, tunaweza tukaendelea michezo mingine mbele.
Mmeahidiwa zawadi na mkurugenzi, mmejisikiaje sasa ile ahadi mliokuwa mmempa mmeitimiza? Mnamwambia nini mkurugenzi wenu Grandma?
Tunamwambia asante kwa promise na tunatumaini kwamba ataitimiza. Na sisi tumefanya ambacho tuelekeza, tumefanya kile tumeweza kufikisha nini malengo yetu. Asante.
Kwa unaona kwamba ahadi mliopewa ya kuahidiwa kupewa zawadi kutoka kwa Grandma ndio imewapa chachu ya nyinyi kupambana kupata ushindi leo?
Imetustimulate kidogo, yani tumekuwa na muda wa kucheza. Unajua usipocheza, yani usipokuwa na muda kama rais wetu anavyoahidi timu hizi kubwa, wanakuwa na ile morali ya kucheza. Sisi tunamshukuru sana Grandma kwa kutupa morali na tutumaini kama atuzawadia zawadi pia.
Neno lako sasa kwa mashabiki wako ambao ni wanafunzi wenzako, mnawaambia nini?
Tunaambia kwamba asante kwa kutuko, yani wametusaidia kutupa ile morali. Walikuwa watushangilia sana, hata magoli yona tulikuwa tumefunga hapo walikuwa washangilia sana. Na tunashukuru kwa attend. Asante.
Shukrani sana.
Asante.